Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Kitabu cha Luka sura ya 2, tunasoma mistari kadhaa pale. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Naam. Umeanza tayari? Ha? Hebu tuanze. Sasa naomba tusome sasa kwa pamoja. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda wakaandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akaenda akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye alikuwa amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile walikuwamo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda konde zao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea kwa ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyu malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioridhia. Ikawa hao malaika wakaondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakaambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walizoambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 9. Umefika? Halo. Some kwa pamoja. Sura ya 9, kitabu cha Isaya mstari wa 6 na wa 7. Some kwa pamoja. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Mstari Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza katika hukumu na katika haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Bwana nibariki na wale pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Aliyezaliwa sio mkuu wa mkoa. Tuko pamoja. Aliyezaliwa ni mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu aliyezaliwa, hey, haleluya. Haleluya. Umepewa wewe, nimepewa mimi. Tuko pamoja. Umepewa wewe, nimepewa mimi. Haleluya. Halo, tuko pamoja. Mwambie jirani yako nimepewa mtoto mwanamume. Halo, usijali kuna kitu gani, kuna ishara gani. Sema nimepewa mtoto mwanamume. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu akachagua kuzaliwa mahali pachafu? Kwa nini Mungu akachagua? Kwa nini? Haleluya. Tuko pamoja? Kwa nini asiende kwa watu maarufu? Kwa nini asiende sehemu maarufu huyo Mungu? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwambie jirani yako usijidharau. Tuko pamoja? Mwambie jirani yako usijidharau. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ni Baba wa milele. Ni mfalme wa amani. Ni mshauri wa ajabu. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Si mtu kama Manda. Haleluya. Halo, tuko pamoja. Alipoingia kwenye tumbo la Maria alikuwa anajua. Tuko pamoja. Mimi na wewe hakuna aliyejua akiwa tumboni kwa mamake. Lakini sivyo Yesu alivyokuwa. Yesu ndiye aliyemuumba Maria, na kwa sababu hiyo aliingia huko akiwa anajua. Halo, mko ibadani au mko kwenye pilau? Naomba msahau pilau kwanza, baada ya masaa machache tutakwenda kwenye pilau. Naomba usahau pilau, naomba uniangalie. Haleluya. Tuko pamoja. Naomba tuwe ibadani pamoja. Hebu nitazame hapa. Nitazame kwa hapa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sitaki nifanye ibada peke yangu, nataka ibada tushirikiane. Ndio maana kila siku nafundisha mambo mapya. Nataka tushirikiane. Sasa uniangalie kama mkaa wa mawe. Nataka unitazame huku ukiappreciate. Haleluya. Ukipokea yale ninayokuambia, kwa sababu sio ya kwangu wala sio ya babu yangu, ni ya Mungu wako. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yesu alipoingia tumbo la Maria, nakwambia hivi, alikuwa na ufahamu na akili zake. Alipotoka alikuwa na ufahamu na akili zake, lakini ili apate kutukomboa ilibidi aingie katika hali ya kibinadamu. Lakini hakuwa mtoto, hata wanapoimba mtoto sio mtoto. Haleluya. Alikuwa Mungu mwenye nguvu, alikuwa Mungu mwenye uwezo, alikuwa mwenye nguvu, alikuwa Mungu muumba mbingu na nchi, alikuwa Mungu mkombozi, alikuwa Mungu anayejua matatizo ya wanadamu. Alikuja kwa njia hiyo ili atutoe kwenye dhambi, atutoe kwenye mashaka, atutoe kwenye shida, atugeuze tupate kuwa kama Mungu anavyotaka. Halo, tuko pamoja. Ndio maana mtu yote anayempokea anabadilika. Mtu yote anayempokea anakuwa mtu mwingine. Halo, tuko pamoja. Wewe ambaye uko hapa na hujui kumpokea, basi wewe ndio unachelewa. Tuko pamoja. Ukimpokea anabadilisha historia yako. Ukimpokea anabadilisha mambo yako. Ukimpokea anabadilisha Kuzaliwa ikulu. Tuwe pamoja. Sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kufanya hiyo nyumba yake ingoje. Alikuwa na uwezo wa kuandaa chumba chake kingoje mpaka azaliwe hapo, kwa sababu ni mtukufu. Yeye sio mtu, yeye ni Mungu.
Tuko pamoja. Halo, mnanielewa? Yeye ni Mungu, alikuwa na uwezo.
Siku zile anamaliza kazi, aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mjini. Alafu tafuta jamaa amevaa suti kama Alex, amebeba ndoo au ana pikipiki. Alafu kamateni huyo, nendeni naye, mwambie chumba changu kiko hapa.
Tuko pamoja. Chumba changu nataka kula karamu huko na wanafunzi wangu.
Hakumwambia naomba chumba. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni mwenye uwezo, alikuwa na uwezo wa kuandaa chumba cha kuzaliwa, lakini hakuja kwa ajili ya nyumba za dunia hii. Haleluya. Alikuja kwa ajili ya jamaa aliye chini sana, aliye kwenye matope,
Aliye kwenye mbolea. Alikuja kwa ajili ya jamaa aliye kwenye mbolea, asiyejulikana. Alikuja kwa ajili ya mtu wa namna hiyo. Haleluya. Hakuja kwa ajili ya matajiri wenye suti za pande nne. Alikuja kwa ajili ya mtu aliyeko kwenye mbolea, mtu ambaye hajulikani, mtu asiye msomi, mtu asiyejua kitu.
Alikuja kwa mtu asiye maana.
Tuko pamoja. Kuja kwenye hori la ng'ombe maana yake ni kwa mtu asiye maana, mahali pasipo na sifa.
Alikuja kwa watu wasio na sifa. Haleluya.
Na hakuja ili waendelee kutokuwa na sifa. Alikuja wanyakue kutoka kutokuwa na sifa, awapandishe mahali penye sifa. Wewe, tuko pamoja. Unaelewa maneno hayo?
Naomba mnisikilize kwa makini, kwa sababu wengine naona mnajifanya mko busy. Kama uko busy, kaa busy yako. Haleluya.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Alikuja kuwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu.
Ukiona mjinga anayeacha Yesu, mjinga huyo. Mjinga. Sasa utamsaidiaje? Anaacha Yesu anafuata zinaa, mjinga. Anaacha Yesu anafuata ulevi, mjinga huyo.
Lakini mwambie hata kama uko kwenye matope, ngoja, mpokee huyo Bwana. Mpokee huyo Bwana ili apate kukushangaza. Haleluya. Tuko pamoja. Ukimpokea utashangaa. Tuko pamoja. Haijalishi umesoma kiasi gani, haijalishi una degree, hiyo haimtishi Bwana Yesu, lakini mpokee tu ili upate kushangaa. Haleluya. Utashangaa mchana, utashangaa jioni, utashangaa mwaka wa sasa, utashangaa mwisho wa mwaka. Haleluya. Haleluya. Umungu unaona kwa sababu hukumjua.
Hakuja kwa ajili ya umaarufu. Ndio maana inakupasa unyenyekee. Haleluya. Inakupasa unyenyekee. Tunapokuja mbele zake hatuji kuabudu watu hapa, wala hatuabudu masanamu. Ndio maana hatujaweka masanamu huko. Haleluya. Tunamwabudu Mungu katika roho.
Hey, haleluya. Tuko pamoja. Mnanielewa? Ungenielewa utabadilika. Hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanamume. Akiingia kwako atakubadilisha. Atabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako, atafanya uwe na nguvu hata kama ulikuwa dhaifu, atafanya uwe na maana hata kama ulikuwa huna maana. Alikuja kubadilisha watu wasio maana.
Ndio maana unapaswa kunyenyekea. Tuko pamoja? Ndio maana unapaswa kunyenyekea. Kama hutanyenyekea, yeye haingii kwa watu wenye kiburi. Anaingia kwa wanyenyekevu. Na mnyenyekevu anajiona yeye sio kitu. Haleluya. Anaposogea mbele zake anaona sio kitu. Haleluya.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya.
Kwa nini alichagua seremala ili awe baba yako akumlea? Kwa nini asichague litajiri moja lenye hoteli ya sifa ya nyota 7? Sababu anaweza akaja akatafuta kama kina Godi, watu maarufu, ili kwamba aingie.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini anakuja kwa mlala hoi,
Hebu ngojeni hapo. Kaweka sebuleni katika ikulu. Kaenda katika reception. Akaenda huko kana kwamba anaenda kuchunguza habari, kumbe anaenda kuuliza kwa manabii na watu wake kwamba hivi kuna mfalme atazaliwa? Hajui. Halo, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hata kama ni kwenye manyasi, wafalme wataamshwa. Wafalme wataambiwa nendeni pale. Wafalme wataambiwa nendeni pale. Halo, tuko pamoja. Ujinga wa watu wa Mungu ni kwamba wanarudia dhambi. Ndio kitu kinawafanya hakuna kitu kitaonekana katika maisha yenu zaidi ya hukumu. Na Mungu hakutaka kuwahukumu watu wake. Mungu alitaka kuwabariki. Tuko pamoja? Mungu alitaka kuwabariki, Mungu alitaka kuwainua. Mungu alitaka muwe na utukufu mkubwa utakaong'aa na kujulikana ulimwenguni kote. Tuko pamoja? Lakini unaporudia dhambi, unaporudia kupinga mambo ya Mungu, hapo ndipo umeisha. Ndio maana wana wa Israeli hawakwenda mbali. Haleluya. Laiti wana wa Mungu wangejua ninachosema. Haleluya. Haleluya. Usirudi nyuma tena. Tuko pamoja. Ukishampokea usirudi nyuma tena. Kaza mwendo, shindana na mashetani, shindana na dhambi, shindana na kazi mbaya. Kaza mwendo. Anataka kukuinua uwe mtu. Alikuja kwa ajili ya wanyonge ili kwamba wawe watu. Na kwa nini amekuja kwa ajili ya wanyonge? Ili awaibishe wenye nguvu. Ili kwa Bwana wa majeshi ndio utatenda kazi hizi. Tuko pamoja. Kwa nini usikae kwa Bwana mpaka wivu wa Bwana wa majeshi utende mambo juu yako? Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Oh, najua hamnielewi. Kwa sababu mnataka ishara na miujiza. Itakujaje na nyinyi hamwamini? Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Linda Yesu wako kwenye majani yao ulio. Hata kama uko manyasini, kamata Yesu hapo. Linda Yesu wako. Tuko pamoja. Ningekuwa wapi Mmanda kama nisingelinda Yesu kwenye majani yangu? Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi si mtu wa kujulikana. Mimi si mtu maarufu. Tuko pamoja? Lakini nililinda Yesu wangu. Haleluya. Sijui wewe unasemaje, sijui mwingine anasemaje, sijui watu wanasemaje, sijui hali iko vipi, lakini mimi nakamata Yesu wangu kwenye haya manyasi. Haleluya. Tuko pamoja. Najua hapo kwenye manyasi wafalme watakuja tu. Hapo kwenye manyasi mahali pamezaliwa Yesu, wafalme lazima wataripoti tu. Haleluya. Leo naona wafalme wameripoti. Leo naona mamajusi wamefika. Haleluya. Tuko pamoja. Kama hutaelewa maneno ya Mungu, hakuna kitu kitakachosaidia. Haleluya. Kama hutaelewa maneno ya Mungu, hakuna kitu kitakachosaidia. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Tuko pamoja. Haijalishi wewe uko njiani, haijalishi uko mahali pachafu, usiogope wala usifadhaike. Wewe kumbatia Yesu tu. Kumbatia Yesu tu. Kumbatia tu Yesu. Una huzuni leo, kumbatia Yesu tu. Una magonjwa leo, kumbatia Yesu tu. Saa inakuja, Bwana atafanya mambo katika maisha yako. Bwana atageuza historia yako. Bwana atafanya maisha yako yatakuwa ya mtu. Japo huko kwenu walikuwa wanasema hiki kitoto hakitatokea. Kwa pamoja? Wengine waliachwa kabisa sasa. Unajua kuna watu ambao wamesahauliwa nyumbani kwao. Kama kina Daudi walisahauliwa. Lakini Mungu anafanya vitu vice versa. Kwa pamoja? Anafanya kinyume, kinyume, kinyume. Haleluya. Kinyume, haleluya. Tuko pamoja. Wewe ambaye hukutazamiwa, Mungu atafanya miujiza. Wewe ambaye hukutazamiwa, utaona maajabu. Haleluya. Hukutazamiwa.
Tazamiwa. Haleluya. Tuko pamoja. Hey, mwambie jirani yako wewe ambaye hukutazamiwa. Mwambie wewe ambaye hukutazamiwa. Mwambie Bwana atafanya maajabu juu yako. Mwambie Bwana atafanya mambo juu yako.
Wewe ambaye hukutazamiwa. Haleluya. Haleluya. Wewe ambaye hukutazamiwa. Wewe ambaye hukutazamiwa. Halo, tuko pamoja. Wewe ambaye hukutazamiwa.
Hukutazamiwa kwamba utakuwa kitu, hukutazamiwa kwamba utazaa, hukutazamiwa kwamba utaolewa, hukutazamiwa utapata elimu, hukutazamiwa utajenga, hukutazamiwa utakuwa na gari, hukutazamiwa utakuwa na elimu, hukutazamiwa utapata mchumba, hukutazamiwa.
Hukutazamiwa. Tuko pamoja? Unajua watu ambao hawakutazamiwa ni kama Mmanda hapa. Sikutazamiwa. Sikutazamiwa. Sikutazamiwa katika kijiji changu. Sikutazamiwa, nikajamaa kamwisho na huko nyumbani kwa babangu na nina mwenye. Sikutazamiwa. Tuko pamoja? Sikutazamiwa na huko kwetu hakukutazamiwa kwamba kunaweza kukawa na mtu.
Halo, tuko pamoja? Lakini ukishampata Yesu usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Hata kama hukutazamiwa, kesho utakuwa poa. Hata kama hukutazamiwa, kesho utawaka. Hata kama hukutazamiwa, watu hawakukutazamia, kesho kuna muujiza, kesho kuna amani, kesho kuna baraka, kesho kuna kukutafuta. Wengine watatafuta kukupigia simu, halo, Rabu, ni wewe kweli? Nasikia umekuwa Ikulu. Hey! Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wangapi wanaelewa? Piga kelele kwa Bwana. Hey! Haleluya. Hukutazamiwa, utavaa kitu cha pekee. Mungu atakufanya utazamiwe.
Halafu atakuja kusema ni yule dada kweli. Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Juzi tulikuwa na sherehe ya Mama
Leo.
Waliokuja kwenye sherehe wakasema huyu ni Mama Leo. Ndio huyu tuliokuwa tunamjua. Basi mimi ninakuja kwenye hilo kanisa.
Bado watu wanasema lazima nakuja kwenye hilo kanisa. Kama ndio hapo. Hukutazamiwa mama, watatoa ushuhuda. Watasema haleluya. Watasema haleluya. Hata kama hukutazamiwa.
Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi ambao hawatazamiwi? Mmoja wapo ni mimi. Sikutazamiwa. Sikutazamiwa kabisa katika kijiji chetu. Tumekaa sana hapo kijijini kwetu. Sijawahi kuona kwetu kukiwa hata na bando na nyumba moja. Nyumba 10. Na mimi katika nyumba 10 sijulikani. Hata sasa hivi wanauliza huyo Mmanda ni nani? Sikutazamiwa. Tuko pamoja? Siku moja nikafika nyumbani kwangu. Nakagua shamba langu fulani lilikuwepo. Mama jirani akasema kuna kitajiri tumeliona linapita hapa, linakwenda hivi, linarudi hivi. Hili tajiri hili
Nilikuwa ninataka kununua hii shamba na ni kwangu. Sikutazamiwa. Tuko pamoja. Hukutazamiwa dada, ngoja muujiza. Halo, halo, halo. Nani tuko pamoja naye hapa? Mtu ambaye hakutazamiwa. Haleluya. Alikuja Yesu, wale wasiotazamiwa waonekane mbele za Mungu.
Nione kama kaovyo kama Mmanda. Unajua mimi mpaka sasa hivi sijioni kama unavyoniona wewe. Wewe ndio unaniona. Lakini hata huku ndani yangu hata mimi sijioni hivi. Haleluya. Tuko pamoja? Ningejiona hivyo nisingeweza kupiga magoti hapa mbele za Bwana na kumwabudu. Kwa sababu amenibariki kwa baraka kuu.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini mimi siangalii baraka. Mimi najua nilikotoka. Mimi najua ni unyenyekevu. Kwa sababu Mungu alinitoa kutoka mavumbini na kuniketisha pamoja na wakuu. Sikuwa kama nilivyo. Sasa hivi nikifika polisi wanapiga saluti. Tuko pamoja.
Kutoka Nazareti neno jema. Nathanaeli alifanya kumuuliza Filipo. Filipo alimwambia, tumemwona yule aliyeandikiwa na Musa na manabii katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akashangaa, Nazareti tunaijua, nchi ya piwa kama hii. Hii ni nchi ya piwa. Nimekaa hapa muda mrefu, wanachemsha piwa mpaka leo hapa hapa. Hawaogopi hata hapa pana kanisa, lakini wanachemsha piwa. Tuko pamoja? Nchi ambayo hakuna kitu chema kitatokea, lakini pametokea nabii.
Tuko pamoja. Haleluya. Wangapi wanaelewa? Piga kelele kama uko pamoja na mimi. Haleluya. Alafu ngoja nikwambie.
Haleluya. Naona vitu vinavyothaminiwa na mataifa. Sitaenda Ulaya, lazima vitakuja.
Sitaenda Amerika, lazima mtakuja hapa. Sitaenda Ulaya, lakini mtakuja hapa. Magari mnayotaka yatakuja hapa. Vyombo vya muziki mnavyotaka vitakuja hapa. Watu wazuri mnaotaka watakuja hapa. Tuko pamoja. Hujanielewa vizuri.
Nimepewa mtoto wa kiume. Hey!
Haleluya. Tuko pamoja. Wangapi wako pamoja na mimi? Unaweza ukapiga kelele kwa mambo yako. Haleluya.
Unataka kukimbia, wewe kimbia. Unataka kunitoroka, wewe nitoroke tu. Yesu atakuja kuniokoa hata kunisalimia. Kwa sababu
Nimepewa mtoto wa kiume. Tuko pamoja.
unakimbia na wakati bado naendesha pilipili. Nitakapokuwa na private jet utafanyaje? Kama unasikia tumbo la kuharisha, ukiniona na gari jipya,
Sasa ukiniona na private jet utafanyaje? Kwa sababu amekuja kunitoa kwenye mavumbi ili aniketishe pamoja na wakuu. Halo, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Mwambie jirani yako niangalie sawa sawa. Mwambie niangalie sawa sawa. Inaonekana kama jua kali, eh? Mwambie inaonekana kama jua kali, eh?
Lakini baadaye utashangaa. Mwambie baadaye utashangaa. Mwambie baadaye utashangaa. Mwambie baada ya muda utashangaa. Mwambie baada ya muda utashangaa.
Kama ni Mmanda ningekuambia usishangilie.
Una hakika kabisa kwamba amezaliwa kwa ajili yako. Ondoa mashaka sasa. Ndio wasiwasi. Kicheko chenyewe sio cha Krismasi. Meno yenyewe umeyaficha tangu mwanzo wa mwaka. Umeharibu sura yako kwa kukasirika. Nasema roho wataniogopa. Watakuogopa kwa kukangamana namna hiyo. Mimi nacheka kila siku na hakuna mtu ananiweza kunizuia. Sikudanganya, hata wewe huwezi kunizuia. Sio na mimi umeweza kunizuia. Si rahisi. Mimi kila siku nacheka. Kila siku mimi naitwa Brother Love. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Hata kama ni gararumu ucheke siku ya Jumapili, siku ya Krismasi ni siku ya kucheka. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tuko pamoja? Kama sio kwa ajili yako utashangaa shangaa hapa tu. Kwa sababu sio kwa ajili yako, hapa unapita. Lakini kwa ajili ya Mmanda mtoto amezaliwa. Tuko pamoja eh? Kwa ajili yangu. Ndio maana ukinitafuta huwezi kunipata. Kwa sababu kwa ajili yangu mtoto amezaliwa. Utanikuta niko Bethlehem Warumi. Huko. Namchunguza huyo mtoto ni wa namna gani? Bethlehem Warumi. Nilikuwepo jana usiku, nimefurahi sana. Lakini tutaimba tena kidogo leo. Tuko pamoja? Haleluya. Tuko pamoja. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, sio mwanamume feki. Wanaume wengine wote pamoja na mwana feki. Tuko pamoja? Wengine wote pamoja na mwana feki, lakini Yesu mwanamume pekee. Hey, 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 hey. Alex anaweza akakasirika. Sasa huyu mzee huyu anasema yeye pamoja na sisi ni feki. Na wewe Alex ni feki. Haleluya. Lakini Yesu pekee mwanamume sawa sawa. Ukimpata atakufanya kuwa mwanamume kweli kweli, atakufanya kuwa mwanamke kweli kweli. Hey. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wangapi wanataka kuwa wanawake kweli kweli? Wangapi wanataka kuwa wanaume kweli kweli? Pokea Bwana Yesu. Pokea Bwana Yesu. Pokea Bwana Yesu. Haleluya. Upate kuwa mwanamume kweli kweli. Mwanamume sio suti. Unaweza kuvaa suti zako na hata usipate mtu wa kukusalimia. Unaweza kubadilisha nywele zingine zikaenda hivi, usipate hata mtu akuambia dada, shikamoo. Sasa kwako umeweka hivi na zingine umeweka hivi na zingine zikaenda hivi. Nasema hizi ni za Ulaya, hizi ni za Ghana, hizi ni za Nigeria. Alafu kuna tofauti tofauti. Za kwako zinaweza zikawa za hapa Kilimanjaro. Nyingine ni za nani bwana? UK. Tuko pamoja? Na zingine ni zinaitwa Brazilian hair. Hujawahi kuzisikia wewe. Tuko pamoja? Za kwako za hapo na ni hapo. Ukikatiki. Unaweza ukavaa kikatiki lakini upako huu wa Yesu ukiwa juu yako wanakuambia mama. Hiyo bado sio nywele. Sawa? Sio nywele wala sio makosa. Kumpata huyo mwanamume. Mpate mwanamume siku ya leo. Mpate mtoto wa kiume siku ya leo. Mpate mtoto wa kiume asiyezaliwa kwa namna ya kimwili, anazaliwa kwa namna ya kiroho. Ukimpokea anazaliwa kwa namna ya kiroho. Haleluya! Maana kwa ajili yangu mtoto amezaliwa. Nimepewa mtoto mwanamume. Na kweli na kweli na kweli nakwambia ni mwanamume. Tangu sina kiatu mpaka nikapata kiatu. Tangu sina mji mpaka nikapata mji. Tangu sina baiskeli mpaka nikapata gari. Mwanamume kweli kweli.
Haleluya. Na ushuhuda wako utakwenda juu, kwenda juu. Mtu wa gharama, mtu wa thamani. Naona mnielewe hapo. Sema mimi mtu wa thamani. Ni wewe. Halo. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa thamani. Mwambie wewe ni mtu wa thamani. Wengine hawana jirani, jiambie mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Uwezo wa kifalme uko juu yake, uwezo wa utawala uko juu yake. Haleluya. Tuko pamoja. Sidhani kama unanielewa. Halo, wangapi wananielewa? Mnanielewa wote? Mnaandika? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Halo, hayo majina ungeyaandika alafu ukayatafakari. Haleluya. Si wa kawaida. Tuko pamoja? Mwambie jirani yako si wa kawaida. Si wa kawaida. Mwambie si wa kawaida. Biblia inasema ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Unajua ni kwa nini Mungu akataka uliweka jina hili juu ya Kristo? Ni ili kwamba usichanganyikiwe njiani. Haleluya. Tuko pamoja? Kuna wakati utahitaji ushauri. Haleluya. Na kwa sababu yeye yupo, atakuinulia mtu ambaye atakupa ushauri wa ajabu. Ushauri wa ajabu. Ukipewa ushauri wa ajabu utapona, utapata amani. Ndio maana ndio title ya kanisa hili, ushauri wa ajabu. Anayefanya mashauri haya ambaye anakufanya upone na upate amani sio Mmanda peke yake, lakini kuna mshauri wa ajabu ndani yake. Yuko mshauri wa ajabu. Utakuja na neno lolote nitakupa ufumbuzi, kwa sababu mshauri wa ajabu yupo. Yupo katika maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Wangapi wanaelewa? Ukiingia kwa mashauri, ukitoka lazima ubadilike. Na lazima Mungu afanye kitu. Haleluya. Tuko pamoja. Unapewa ushauri, alafu ukiutendea kazi, unaona matokeo mara moja. Tuko pamoja. Mama mmoja mgeni alikuja tu juzi. Alipokuja akapata ushauri wa ajabu. Alipomtendea kazi, mambo yakaanza kujipa. Tuko pamoja. Alipokwenda kwa mama yake, mama yake akamwambia, afadhali umekuja. Na kwa sababu umekuja na haya, huyu aliyekutuma bila shaka ana Mungu. Mchukue huyu mtoto mwenye shida nenda naye. Kwa sababu akifika kwa huyu mtu atapona. Huyu mtoto akafika hapa, nilipoongea naye mapepo yakalipuka. Yalipolipuka tukayakemea, yakatoka. Haleluya. Kijana ni mzima, yuko pale mbele, huyu yuko pale nyuma. Tumemwondolea jina la majini, leo tumempa jina la Baraka. Anashangaa, lakini ndio yeye. Tuko pamoja, tuko pamoja. Shauri wa ajabu katika maisha yako. Usifuate wajanja wanaosema tumeota ndoto, tumeona mambo yako, tumeona. Kuna ushauri wa ajabu. Tuko pamoja. Wewe unazidi manabii. Haleluya. Ushauri wa ajabu. Unapewa ushauri kwenye njia. Haleluya. Utakao kufikisha kwenye baraka zako. Sio masuala tu kwamba Bwana atakubariki. Wengine waliambiwa wewe utabarikiwa mashamba. Wamekuja mashamba na leo yamekuja. Kusikiliza sikiliza maneno ya watu. Kuna mshauri wa ajabu. Haleluya. Ukimpata akakupa ushauri, tulia. Unataka kupata amani, tulia kwanza. Unataka kupata baraka, tulia hapa. Unataka kufanikiwa, kijana kama wewe unatakiwa ulindwe. Leo mwingine ukimwambia tulia ulindwe, anasema niliwe mimi mtoto. Sio masuala ya mtoto. Ukitaka kufikia baraka lazima ulelewe. Tuko pamoja? Lazima ukae chini ya maongozi. Ukienda kushoto waambie.
Na nguvu wewe. Wakati mwingine fimbo tena. Mzee nitamkata ngumi, huwezi, uniwezi. Uniwezi. Kujaribu kukaa alafu uone kitu nitakufanyia.
Kwa sababu mimi nina nguvu kuliko wewe. Haleluya. Tuko pamoja. Haiwezekani.
Lakini mpaka tena utii. Sio usimamie baba yako na ngumi, sawa?
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna ushauri ambao Mungu ameuweka katika Kristo Yesu.
Ushauri unaitwa wa ajabu. Akikushauri unapata amani.
Akikushauri unafunguliwa. Akikushauri unaona njia.
Wengine wanakushauri wanakutia mashaka. Anakwambia, unajua, anaanza kukupa njia ambazo sizo. Kubaliane na waovu. Kuna ushauri wa ajabu wetu.
Tulia. Haleluya. Yuko mshauri wa ajabu.
Pamoja. Hilo ni jina mojawapo ambalo Bwana alitaka kuliweka juu ya Kristo Yesu. Haleluya. Ili kwamba msisumbuke. Wanaosumbuka ni kwa sababu hawataki ushauri. Ukiona mtu anaanguka dhambini, hataki ushauri. Au ni mpingaji tu. Wanaeleweka ni wapingaji wa kawaida. Wanakwenda dhambini kwa sababu hawataki ushauri. Lakini ukiwa unakwenda na mtu wa Mungu, lazima usikie ushauri. Haleluya. Anakupa ushauri, anakuambia ngoja. Kuna mambo ya kuambia ngoja, kuna mambo ya kuambia fanya. Haleluya. Kuna kungoja. Mshauri wa ajabu. Haleluya. Jina lake mshauri wa ajabu. Alafu mwenyewe ni Mungu mwenye nguvu. Alafu jina lingine ni Baba wa milele. Alafu jina lingine ni mfalme si wa nguvu, wa amani.
Haleluya. Si dikteta, ni mfalme wa kutawala kwa amani. Anakutawala kwa amani. Anatawala maisha yako kwa amani. Anatawala ujana wako kwa amani. Haleluya.
Ukikubali utaona unakuwa tu.
Unanenepa tu. Unaenda mbele tu. Familia yako inaenda mbele tu.
Sababu sio mtawala wa kidikteta, ni mtawala
wa amani.
Unaposhauriwa, unashauriwa vizuri, unaketishwa, unakaa mahali panapotakiwa, unazingoja
baraka zako zitakapofika, utaona unaenda nazo mbele.
Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Amen. Alafu anasema uweza wa kifalme, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ana uwezo wa kugeuza jambo lolote, kufanya jambo lolote katika maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja? Huyo mzee ana uwezo wa kufanya kitu chochote katika maisha yako. Kwa hiyo acha kuogopa. Usiogope juu ya kula, juu ya kuvaa, juu ya kunywa, juu ya mahali utakapolala. Usiogope ogope vitu hivyo. Bwana ana uwezo wa kukupa nyumba
saa yote, wa kukupa nyumba yako mwenyewe saa yote, kukupa gari lako saa yote, kukupa mke wako saa yote, kukupa mume wako saa yote. Uwezo wa kufanya hayo uko juu ya mabega yake.
Kwa hiyo hatuamini kama mtu tu, hapana. Hatuamini kama mtu tu kwa sababu kapo, hapana. Sio mtu ambaye ana uwezo fulani na uwezo fulani hana. Mungu amempendesha kila kitu. Tuko pamoja? Kama huna baba, yeye ni baba yako milele. Tuko pamoja? Haleluya. Yeye ni baba yako wa milele. Atahusika na wewe mahali ambapo hakuna mtu yoyote wa kukusaidia. Halo, tuko pamoja? Mama huko tuko pamoja? Naona kama mnalala. Halo, tuko pamoja? Biblia inasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Hayatakuwa na mwisho. Baraka zake hazina mwisho. Neema yake haitakuwa na mwisho.
Naomba usibabaike. Pesa zake hazina mwisho. Utajiri wake hauna mwisho. Tuko pamoja. Uhai wake hauna mwisho. Uzima wake hauna mwisho. Mafanikio yake hayana mwisho.
Bariki alafu akageuka tena akaja kuacha kuendelea kukubariki. Hapana, akianza kukubariki ataendelea kukubariki. Haleluya.
Kama mwaka huu unaona baraka, mwaka ujao ni zaidi, mwaka ule mwingine ni zaidi, mwaka ule mwingine ni zaidi.
Anachotaka wewe tu uwe mwaminifu. Tuko pamoja? Anachotaka nini? Wewe mwaminifu. Wewe mwaminifu. Pate kumjua. Simame naye. Alafu ondoe neno la kujidharau. Tuko pamoja? Wache kujidharau kwa sababu yeye mwenyewe hadharau mtu. Hadharau hata mtoto mdogo hapa. Tuko pamoja? Hadharau mtu. Ndio maana amekuumba kwa makusudi yake. Amekuumba kwa makusudi yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ana makusudi na watoto wote wadogo wanaozaliwa leo na hao wanaoendelea
kukua na hao waliopo sasa, ana makusudi nao.
Kwa hiyo tuadhimishi kuzaliwa kwake kana kwamba tunaadhimisha katoto fulani leo kamezaliwa. Halo, tunaadhimisha habari za Mungu.
Mungu mwenye nguvu, uwezo wa kifalme ulikuwa juu yake tangu anazaliwa. Tangu akiwa tumboni, uwezo wa kifalme ulikuwa juu yake. Uwezo wa kuokoa, uwezo wa kuponya, uwezo wa kufungua, uwezo wa kufufua, uwezo wa kutakasa, uwezo wa kuinua, uwezo wa kubariki ulikuwa juu yake.
Haleluya. Wangapi wanaelewa? Piga makofi kwa Bwana. Umepewa mtoto wa kiume. Haleluya. Haleluya. Kama huna, ruka tu hapa mbele nikupe. Kama huna huyo mtoto wa kiume, ruka hapa mbele nikupe huyu mtoto wa kiume. Haleluya.
Tuko pamoja kwa sababu tumepewa.
Kuna mtu ambaye hajapewa? Kama huna, njoo hapa nikuombee. Mtu ambaye hana ni mtu ambaye hajaokoka. Kama hujaokoka, njoo hapa nikuombee. Tuko pamoja? Wote tuko huku tumeokoka. Wote mmeokoka. Halo, wote tumeokoka. Wengine wamekuja ibada za Krismasi, lakini wengine wameokoka. Waliookoka wote wana huyo mtoto wa kiume. Wewe tulia, acha haraka. Na usifanye mambo bila ushauri. Tuko pamoja? Halo, tuko pamoja?
Usifanye mambo bila ushauri.
Wangapi wananielewa katika hili? Usifanye jambo lolote bila kushauriwa. Sawa? Vijana tuko pamoja? Mabinti tuko pamoja? Wamama tuko pamoja? Haleluya. Usifanye bila ushauri. Sijiamulia mambo huko kijijini kwako. Najiamulia. Hata kama unataka kuchumbia, tafuta ushauri kwanza. Sio uendeende tu na kuangalia wadada za watu, usiendeende. Tafuta kwanza ushauri, mimi nataka kuchumbia mzee. Alafu utapewa ushauri. Sio kwamba nitakuonyesha mke, nitakupa tu ushauri. Ushauri wa kimungu, sio wa kiufundi, kimungu. Sawa? Tuko pamoja?
Kwa sababu ushauri unakaa hapo kwenye mtoto. Haleluya. Aliyezaliwa
unakaa hapo. Huo ushauri wa kuongoza maisha yako mpaka ufikie. Na usikubali kwenda kwenda. Usikubali kwenda kwenda. Na ukishapewa ushauri wa kimungu juu ya maisha yako, fuata huo ushauri. Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Ndio maana Mungu akaliweka kanisa. Kanisa lina huyo mtoto. Haleluya. Tuko pamoja. Huyo mshauri wa ajabu anakaa katika kanisa.
Anakaa katika kanisa. Wanaokwenda na huo ushauri hawana majuto, Shauri. Unaangalia tu, sema huyu dada huyu naona ni mzuri, ngoja niende naye. Sawa. Dada naye hujui aliliwaga wapi wadudu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Siende. Shauri. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa leo ni siku ya sherehe, hatutakiwi tuongee sana. Haleluya. Leo ni siku ya sherehe, leo ni siku ya sherehe. Lakini nilikuwa nawatafsiria tu huyu aliyezaliwa ni nani. Haleluya. Umepewa wewe, nimepewa mimi. Haleluya. Mwambie jirani yako, nimepewa mtoto wa kiume. Kuanzia sasa tembea na huyu mtoto wa kiume. Tuko pamoja. Huyu mtoto wa kiume atakusaidia matatizo yako, atakuokoa na shida zako, atakuponya na mambo yako, atakuponya na ndoa yako, atakuponya na nyumba yako, atakusaidia shida ulizo nazo. Huyu ni mtoto wa kiume. Hata kama mumeo hakuelewi. Huyu mume wako hata kama hakuelewi, kaa na huyu mtoto wa kiume. Haleluya. Kaa na huyu mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kiume atakufanya uweze mambo yote ya maisha yako, hata kama mume hayupo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Utapata utulivu, utapata amani, utakula, utakunywa, utavaa. Tuko pamoja? Hata kama huna baba, hata kama huna mama, huyu mtoto wa kiume anatosha. Haleluya. Tuko pamoja? Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Haleluya. Hayatakuwa na mwisho. Mambo tunayofanya hayatakuwa na mwisho. Imani tuliyonayo haitakuwa na mwisho. Baraka unazoziona sasa utaziona na kesho, utaziona na kesho kutwa. Na mwaka unaokuja ni mwaka wa baraka. Kwa ajili ya maisha yako ni mwaka wa baraka. Utaona mambo makubwa na makuu juu ya maisha yako. Haleluya. Mwaka unaokuja ni mwaka wa hatari kwa baraka. Tuko pamoja? Ni mwaka wa mema, ni mwaka wa baraka kwa maisha yako. Lakini unatakiwa uanze, umalize vizuri na uanze vizuri. Usianze tena kimambo mambo. Usianze tu kichwa kichwa. Maliza na Mungu na uanze na Mungu. Maliza kwa uaminifu na uanze kwa uaminifu, ndipo utakapoona Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo ujiandae vizuri kumaliza mwaka vizuri. Na siku ya shukurani ujiandae vizuri kwa kumshukuru Mungu na kujikabidhi tena katika mikono ya Mungu. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wakati huu tusimame. Wakati kabla hatujaomba, unapoimba unatakiwa uimbe kwa shangwe, uimbe kwa furaha, kwa sababu ni malaika ndio waliimba wimbo huu. Haleluya. Malaika waliimba na walisikika, na wale wachungaji walisikika kwa mbali wakiimba. Ndio maana wimbo huu unaanza mbali kule. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Nasema mbali kule. Walisikia hizo sauti kwa mbali sana za malaika wakiimba utukufu wa Mungu. Haleluya. Na leo ni siku ya kuimba wimbo huu kwa nguvu na kwa bidii. Ukiimba vizuri wimbo huu utatoka hapa ukiwa umempata huyo mtoto wa kiume. Halo, tuko pamoja?
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi wakimwendea Wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio wakimiminia machozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yakitajwa, majina ya nchi